Klabu Bingwa Afrika inaendelea hii leo huku Al Hilal akimkaribisha Mamelodi Sundowns katika dimba lake la nyumbani, ambapo katika msimamo wa kundi hili B ambapo Mamelodi ndiye anaongoza kundi hili akiwa amejikusanyia alama zake 10, huku michezo minne tayari ameshaweza kucheza na ameweza kushinda michezo mitatu, ametoa sare mchezo mmoja, hajapoteza mchezo wowote na amejikusanyia hizo alama 10. Na Al Hilal ya nchini Sudan yeye pia michezo minne ameshinda michezo mitatu, hajatoa sare mchezo wowote ule, amepoteza mchezo mmoja na ana alama 9 pekee. Na watatu ni Al Ahly, yeye ameshacheza michezo mitano na ameshinda michezo miwili, ametoa sare mchezo mmoja na amepoteza michezo miwili na ana alama 7, huku Coton Sport anashika nafasi ya 4, ni ya mkia kabisa, ana alama yoyote michezo mitano na amefungwa michezo yote mitano. Kwa hiyo ndio kibonde wa kundi hili B. Na leo mchezo huu unaangaliwa kwa karibu kabisa na Al Ahly ambaye yeye bado ana nafasi ya kuweza kufuzu kombe hili, na yeye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo itampa dira kwa Al Ahly kuweza kufuzu ama safari yake kuweza kuishia hapo ambapo Mamelodi au Al Hilal leo hii mmoja wapo atakaweza kupoteza point, basi Al Ahly atafanya yafanyavyo mechi yake ya mwisho dhidi ya Al Hilal kuweza kuibuka na ushindi. Na Mamelodi mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal aliweza kumfunga Al Hilal goli 1 akiwa nyumbani kwake, na Mamelodi aliweza kumfunga Al Ahly goli 5-2 mechi yake ya mwisho, na Al Hilal aliweza kumfunga Coton Sports akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo mechi ya mwisho Al Hilal anakutana na Al Ahly na Mamelodi anakutana na Coton Sports. Kwa hiyo Mamelodi ana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu hatua hii ya makundi, na Al Hilal yeye inategemea leo kama akiweza kuibuka na ushindi akiwa atakuwa amefikisha pointi 12, huku Mamelodi yeye atakuwa anafikisha pointi 10. Na Mamelodi akiweza kuenda kucheza kwa au Mamelodi Coton Sport anaweza kucheza kwa Mamelodi Sundowns, ambapo akiweza kupoteza basi Al Ahly atakuwa tayari mwendo wake ameweza kumaliza katika klabu bingwa Afrika na kuvuliwa ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo leo tutakuletea update nzima ya mechi hii kati ya Al Hilal dhidi ya Mamelodi Sundowns, tujue ni nani ambaye atakaweza kuongoza kundi hili B na kuweza kufuzu moja kwa moja katika raundi ya robo finali. Kwetu sisi tutakuletea update nzima ya mechi hii. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali. Na hawa ndio mashabiki wa Al Hilal ambao wamejitokeza katika dimba la Al Hilal lilopo huko nchini Sudan. Leo kitaeleweka. Al Hilal anahitaji kwenda hatua ya robo finali. Mamelodi Sundowns ana nafasi kubwa ya kuitinga katika hatua hii ya robo finali. Tujue tu ni nani ambaye atamhakikishia au ataihakikishia timu yake kusonga hatua ya robo finali na kumvua ubingwa wa Al Ahly katika mchakato huu wa kuelekea robo finali. Hawa ndio mashabiki wenye shauku kubwa barani Afrika wa Al Hilal ambao inasemekana ndio mashabiki wakorofi zaidi katika bara hili la Afrika. Sisi tutakuletea update nzima ya mechi hii na matukio mbali mbali yanayoendelea uwanjani katika dimba la Al Hilal.